Wakaazi wa kaunti ya Taita Taveta, haswa wale wanaoishi Kishushe, wataanza kupata malipo kutoka kwa serikali kuu kupitia kampuni ya madini ya Kishushe. Kishushe ni eneo linalojulikana kwa kuchimba madini ya chuma kwa zaidi ya miaka 15 sasa, lakini watu wengi wanaoishi karibu na eneo hilo hawajanufaika kutokana na mipangilio duni. Akizungumza mjini Voi, katibu wa umma katika uchimbaji madini na petroli John Menge alisema serikali kuu haijakuwa na mikakati ya kuongoza shughuli hiyo.
We have the basics. We've been here for the last 2 days. We have talked to several people, and the only thing that we have the knowledge, we know what has been taken away from them. We know the complaints. They lodged petitions. We have gone through the petitions. So if necessary, we'll involve them. We will invite the few who will be required.
70% of what is collected in the form of royalties by the national government is to go to the national government, 20% to go to the county government, and 10% to the community. And we have had a challenge in the sense that this royalty has not been shared, thereby creating a feeling that mining is ongoing and yet the people are not benefiting as they ought to benefit. At least it's even provided for in the law.